Yes, hoja kijiweni, niko na mwanangu hapa Silva. Naona mapema mapema unajivinjari na tangawizi.
Si unajua tangawizi dawa mwanangu. Lazima nijivinjari kidogo, napiga na muogo, piga na tangawizi. Tunaondoa lile neno kwamba mwanamume wa daa.
Ah, mwanaume wa da. Sasa jana mwanangu tulivyokuwa maskani pale Magomeni, naona ulikunywa tangawizi moja hivi ilikuwa matata sana. Tangawizi ile na tangawizi hii tofauti yake ikoje?
Zote kali. Ile jana ile ilinipiga, naona kama kuna mirija ilinifumua. Mwenyewe nilijua choki ipo wapi. Lakini ile na hii zote sawa, yani kazi ninayo.
Kazi unayo? Hapa ndo maskani. Tunakaa tunakunywa tangawizi, kahawa kama kawaida. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Unaweza kutambulisha majina yako na pengine unashabikia timu gani?
Kwa majina mimi naitwa Hamza Kengere, kwa jina la kazi Omi Fashion Brand kabisa.
Omi Fashion, yani kwa maana una duka la biashara au wewe ni mchuuzi tu mdogo mdogo?
Tunafanya online, tunachukua nguo, tunaposti mtandaoni kama unavyojua dunia inavyohitaji, tunafanya kazi mtandaoni, tunauza nguo.
Umepata platform sasa hivi watu wanakuangalia na unaweza ukajipakulia minyama kidogo, labda pengine mtu anataka labda akufuate afanyeje, anafanyaje?
Mtu akitaka kunihitaji mtandaoni akiingia Instagram anaandika Omk Fashion Designer, TikTok Omk Fashion Designer, pia akiingia TikTok ataona namba yangu ya WhatsApp, Instagram pia ataona namba za WhatsApp, kwa hiyo tutafanya kazi.
Sasa kwenye timu hapa Tanzania unashabikia timu gani?
Ni shabiki wa Simba.
Wewe mnyama Simba. Anakuambia yeye ni shabiki wa Simba. Bana, timu yako ya Simba kwenye kipindi cha miaka kama minne hamjachukua kombe kwa maana ya ubingwa. Sasa wewe kama wewe unafikiri tatizo ni nini, au kwako wewe haikuumizi, haikupi pressure?
Kwangu mimi hainiumizi kwa sababu ndani ya hiyo miaka minne hatujachukua ubingwa, lakini ukiangalia takwimu ya Simba hata nje ya Tanzania imepanda. Na mpaka ligi yetu unavyoona imepanda kwenye viwango vya ligi ni kwa sababu ya Simba kufanya vizuri nje ya Tanzania. Kwa hiyo najua ni mipango tu ikikaa vizuri. Kwa mfano msimu wa mwaka jana ni msimu ambao tulimisi kupata ubingwa kwa pointi chache sana. Lakini kwa mwaka huu unavyoona jinsi tulivyofanya rotation ya wachezaji, ubingwa tunaweza tukapata ubingwa.
Umezungumza kwenye masuala ya viwango kupanda, lakini unatambua kwamba kipindi hiki ni Simba imeporomoka kutoka nafasi ya 5 mpaka nafasi ya 6 na Yanga imepanda imekuwa nafasi ya 9.
Kuporomoka ni kulingana na mfumo wa jinsi ya kuhesabu zile pointi za CAF ulivyobadilishwa. Kwa maana ukisema kuporomoka, hata Al Ahly pointi alizokuwa nazo, hiyo Al Ahly ambayo sasa anaongoza, pointi zimeshuka, zimekuwa pointi 50, mwanzoni alikuwa na pointi kama 70 na kitu na hisi. Simba pia pointi zake zimeshuka. Kwa hiyo wameangalia takwimu ya misimu miwili ya nyuma. Ndio maana utamwona Pyramid kutokana na msimu ulioisha kabeba ubingwa, ndio maana kapanda akafika nafasi ya 5. Kwa hiyo hata hivyo Simba akifanya vizuri kwa msimu huu atapanda zaidi ya hapo alipokuwa.
Kwa nini Simba anakuwa mkali anapokuwa kwenye michuano ya kimataifa, lakini anapokuwa Tanzania kwa maana ya kwenye ligi yetu ya ligi kuu anakuwa hawezi kufurukuta mbele ya Yanga?
Kwenye mipango ya nje ya Tanzania na ndani ya ligi ni mipango miwili tofauti. Na hisi Simba kwenye mipango ya nje ya Afrika, nje ya Tanzania kajipanga vizuri zaidi. Ila ukija kwenye ligi bwana, kwa mfano dabi na mambo mengi. Alafu ukichukulia ligi yetu naona kuna vitu haviko sawa kwenye ligi. Kuna vitu haviko sawa kwenye ligi.
Yaani nini ambacho hakiko sawa kwenye ligi? Kwa sababu kabla ya hapo misimu minne iliyopita, ukiacha misimu minne ya sasa hivi, Simba alikuwa anafanya vizuri na ilikuwa kwenye ligi hii. Yaani misimu minne tu ndio ligi yetu imekuwa na shida.
Shida imekuja kwenye udhamini, kulingana na wadhamini wanaokuwa na dhamini hizi timu. Kwa sababu ukizungumzia misimu minne hiyo ya nyuma, sidhani kama kuna mdhamini mmoja alikuwa anamiliki anadhamini zaidi ya vilabu viwili vitatu. Lakini sasa hizi imekuwa hivyo. Kwa hiyo kuna mfumo mkubwa sana wa utengenezaji wa matokeo timu hizi zinapokuwa zinacheza ndani ya ligi.
Kwa mfano kama msimu uliopita Simba Yanga alikuwa amepoteza mechi mbili, kwa maana alikuwa amefungwa na Azam na alikuwa amefungwa na Azam na nani hawa Tabora, umeelewa?
Na Tabora. Tabora. Yes.
Simba alipoteza mechi ngapi msimu uliopita?
Msimu uliopita Simba amepoteza mechi mbili za dabi, mechi mbili. Mechi mbili ya Yanga nje ndani, kafungwa mara mbili na Yanga. Alafu kafungwa na Azam mara moja. Umeona? Lakini nikirudi pale pale kwa Yanga, ukija kuangalia mechi zilizokuja kuwa ngumu kwa Simba ambazo amepata sare ni zile timu ambazo zinadhaminiwa na JSM. Ambazo hizo hizo timu Yanga hajapoteza pointi hata moja.
Tukija hapa kwenye hizi timu mbili hizi ndio nimekuambia Simba wamesema amepoteza mechi tatu ambazo dabi mbili na moja amefungwa na Azam. Wakati Simba yeye Yanga amepoteza mechi mbili kwa maana ya kufungwa na Azam na nani?
Fungwa na Azam na Tabora.
Na Tabora. Umeelewa? Kwa hiyo sasa Simba alipopoteza ile mechi dhidi ya Yanga unamaanisha kwamba hapa kulikuwa na ujanja ujanja
Kwenye mechi dhidi ya Yanga kwa mfano mechi zote mbili.
mechi zote mbili.
Mechi ya awali, mechi ya ilikuwa ni Yanga wa Jamii ya kwanza ama kwenye ligi.
Tunasema kwenye ligi sisi.
Kuna mechi ambayo amepoteza 1-0, si ndio hivyo?
Naam.
Alafu mechi ya pili tumepoteza kwa bao ngapi? Kwa
Ya mwisho ilikuwa 2-0.
2-0.
Naam.
Ya kwanza ya 1-0 ambayo na mpira utoka nje afu baadaye unarudi uwanjani. Ule mfumo wa uchezeshaji wa mechi haukuwa vizuri. Kwa hiyo ile ni kama marefari walijipangia matokeo ya ile mechi.
Lakini ya 2-0?
Ya 2-0 ni Simba wenyewe hatukujipanga vizuri kwa sababu dabi ina mambo mengi, dabi haichezwi tu uwanjani, nje ya uwanja. Alafu ukija kuzungumzia hata ile
Ngoja ngoja. Ngoja taratibu. Wewe unasema kwamba ligi kwa maana ya uchezeshaji pamoja na maana kudhamini wa mtu mmoja kudhamini vilabu vingi ndio tatizo ya kufanya Simba amefanya vibaya. Umeelewa? Sasa hivi tena unasema mechi ya 2-2 nyinyi hamkucheza vizuri. Yaani shida ni nini hapo? Mimi sijakuelewa mimi.
mechi ya 2-0 Simba kucheza vizuri kwa sababu mfumo wa kubadilisha ratiba. Kwa sababu mechi ya 2-0 mwanzoni dabi ilipangwa tarehe ngapi?
Ilipanga tarehe 25.
Tarehe 25. Ikatokea mfumo mbaya ambao tulienda uwanjani tukazuiwa kufanya mazoezi uwanjani kwa mujibu wa kanuni za ligi zinavyoruhusu. Mechi ikaahirishwa ikapangwa tarehe nyingine ambayo tulijiandaa sisi wana Simba tukiamini hiyo tarehe ndio tunaenda kucheza game.
Mmejiandaa kwenye nini sasa?
Kwenye hiyo tarehe ambayo ilichezwa awali, ambayo
Yaani mmejiandaa uwanjani au mmejiandaa nje ya uwanja?
tulijiandaa vyote nje ya uwanja na ndani ya uwanja pia, watu kwa tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kuishabikia timu yetu. Kama unavyojua Simba na mashabiki wengi, tukaisupport timu yetu, lakini ratiba ya mwisho iliyokuja kupangwa ndio ratiba iliyokuja kuchanganya wana Simba. Mpaka inafika saa 8 hatujajua kama game itakuwepo.
Haya, mechi ambayo sasa hivi ya kuanzishwa kwa ligi imechezwa juzi hapa, hakuna swala la udhamini hapo. Umeelewa? Kwa maana ya ngao ya jamii tumefungua hapa na bado Simba amekufa tena 1-0. Hiyo nao tatizo ni bado ni mdhamini kudhamini vilabu 8.
Oya, ndugu mwandishi wa habari, labda nikwambie kitu kimoja. Tunafuatilia mipira ndani na nje ya Tanzania. Umeshuhudia mechi ya juzi, beki wa Simba huyu beki ambaye tumemtoa South Deruk na SG, yes, kafanywa faulo ya wazi. Lanzimeni akiwa upande wa kushoto anaangalia. Ina maana Lanzimeni alikuwa anaweza kumnyanyua nani kumuelekeza referee. Ina maana ile mechi nje ya offside kwa kuna faulo ya wazi kabisa. Kwa hiyo ni mechi ambayo haijatumiza wana Simba, tumeona ni matokeo ambayo yalikuwa na upangaji, tumeamua basi ngoja tuendelee. Ndio maana nakwambia Simba itafanya vibaya ndani ya ligi, lakini nje itafanya vizuri. Na sisi wana Simba tunaamini.
Mna mpango wa kugomea pengine kucheza dabi marefa wakiwa wa Tanzania, kwa sababu mechi iliyopita ya 2-2 manake marefa walikuwa wametoka Misri. Hii mechi iliyofuata nilimsikia Mangungu akiwa anatoa lawama kwamba waulizwe bodi ya ligi iulizwe TFF. Je, wewe unasadiki kwamba mechi ya dabi ikichezeshwa na waamuzi kutoka nje ndio inakuwa sawa kuliko ikichezeshwa na waamuzi wa ndani? Yaani maana huna imani na marefari wa Tanzania.
Sina imani na marefari wa Tanzania. Kwa mujibu wa bodi ya ligi, mwanzoni mechi ilikuwa imepangwa ichezeshwe na marefari kutoka nje ya Tanzania. Lakini tunashangaa siku ya dabi mechi ikachezeshwa na marefari ambao ni ndani ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nahisi hizi mechi za dabi zichezeshwe na marefari kutoka nje ya Tanzania, ndio tutaua hili tatizo. Lakini marefari wa ndani bado kuna tatizo kubwa sana kwenye ligi yetu.
Anasema bado kuna tatizo kubwa sana kwenye ligi yetu. Hoja kijiweni bado inaendelea. Huyu ni mdau wa timu ya Simba. We ni mwanachama au shabiki tu?
Mwanachama kindakindaki kabisa.
Una kadi?
Kila kitu.
Kwa mujibu wa taarifa ambazo sio rasmi za kijiweni ni kwamba wanachama wa Simba hawazidi hata 3,000. Mwenzetu anakuambia yeye ni mwanachama wa Simba. Tusiendelee kumhoji sana, mwisho wa siku anaweza akachukia alafu mazungumzo yakawa yameishia hapo hapo.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.